Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Putin afanya mazungumzo ya nadra na Waziri Mkuu wa Slovakia. Rais wa Urusi amekuwa mwenyeji wa Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico katika ziara ya nadra ya kiongozi huyo wa Umoja wa Ulaya katika ikulu ya Kremlin tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Fico amekuwa kiongozi wa tatu kutoka Umoja wa Ulaya kukutana na Rais Putin tangu uvamizi kamili wa Ukraine miaka 3 iliyopita. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ameliambia shirika la habari la Urusi RIA kuwa waziri mkuu huyo wa Slovakia aliwasili Urusi kwa ziara ya kikazi na alikutana na Putin jana jioni. Kulingana na Peskov, mazungumzo kati ya viongozi hao wawili yalijikita juu ya masuala ya hali ilivyo kimataifa na usambazaji wa gesi asilia ya Urusi. Waziri Mkuu wa Slovakia, mkosoaji mkubwa wa uungaji mkono wa Ulaya kwa serikali ya Kiev, amesema walijadiliana kuhusu usambazaji wa gesi ya Urusi kwenda Slovakia ambayo nchi yake inaitegemea. Fico aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook baada ya kukutana na Putin kwamba aliwaeleza viongozi wa Umoja wa Ulaya kuhusu ziara yake mjini Moscow. Gesi asilia ya Urusi bado inasafirishwa kuelekea kwa baadhi ya nchi za Ulaya ikiwemo Slovakia kupitia Ukraine kwa mujibu wa makubaliano ya miaka 5 yaliyotiwa saini baada ya vita na ambayo yanatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwaka huu. Mkataba na kampuni kubwa ya gesi ya Urusi ya Gazprom ya kusafirisha nishati hiyo kupitia Ukraine hadi Slovakia unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwaka huu. Fico amesema mkutano huo wa mjini Moscow ni jibu la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipowaambia viongozi wa Umoja wa Ulaya kwamba Ukraine inapinga gesi ya Urusi kupitishwa katika eneo lake. Waziri Mkuu wa Slovakia ambaye alinusurika kupigwa risasi mapema mwaka huu ameelezea kuwa alifanya mazungumzo marefu na Putin na kwamba wawili hao walibadilishana mawazo kuhusiana na hali ya kijeshi ilivyo nchini Ukraine. Viongozi hao wawili walijadili pia juu ya uwezekano wa mapema na kwa njia ya amani ya kuvimaliza vita hivyo na uhusiano kati ya Urusi na Slovakia, Fico aliandika kwenye mtandao wake wa Facebook. Slovakia na Hungary ambazo zote zinategemea gesi ya Urusi zimeibua wasiwasi kuhusu uwezekano wa usambazaji wa gesi hiyo kukatizwa. Mnamo mwaka 2023, wakati Fico alipokuwa waziri mkuu tena, alisitisha msaada wa kijeshi wa Slovakia kwa Ukraine. Hata hivyo, wakati huo alisisitiza kuwa anataka kuwa jirani mwema wa Ukraine. Mkutano wa Fico na Putin unatokea wakati viongozi wa Italia, Uswisi, Ugiriki na Finland walipokutana jana kwa mkutano wa kilele wa usalama.